Tangu kuingia kwa jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga kulikuwa na mageuzi ya aina yake, kulikuwa na mabadiliko ya aina yake katika idara ya mahakama, na kutoka hapo tukaanza kuona vimbwanga ambavyo katika miaka ya huko nyuma tulikuwa hatujaweza kushuhudia, pengine ni kutokana vile vile na katiba mpya kuja, na ujio wa katiba mpya vile vile umefungua macho Wakenya wengi na umetoa uhuru mpana kwa Wakenya kuweza kumulika na kutathmini zaidi mambo mengi katika idara mbalimbali, hata pamoja na idara ya mahakama. Na ili kuzungumzia hayo yote, tuna wachambuzi pamoja na wadau katika sekta ya masuala ya sheria na masuala na ufuatiliaji wa masuala ibuka humu nchini. Taanza na upande huu, namwona Bwana Joseph Simekha kama kawaida, yeye ni shani na fahari kubwa. Yeye ni mwanastrategia, ni mfuatiliaji wa karibu wa masuala ya humu nchini. Karibu sana kwenye NTV Sasa.
Asante sana.
Pamoja naye ni Cynthia Mutere, si mgeni sana katika studio zetu, mwanaharakati, mchambuzi na mwanasiasa vile vile kutoka Busia.
Asante.
Karibu sana kwenye NTV Sasa.
Asante.
Pamoja na mimi ni rafiki yangu Danstan Omari, wakili mtajika na vile vile mfuatiliaji wa masuala ya karibu humu nchini, masuala ya kisheria na kisiasa. Kwanza ni fahari kubwa sana kuwa nawe katika kipindi changu cha kwanza. Ndio mara ya kwanza nakuwa nawe katika meza ya NTV Sasa. Asante sana kwa kufika.
Nashukuru Mola.
Herman Manyora, sijui nikutambulishe vipi, manake wewe umebeba kofia nyingi sana, ni mchambuzi, ni mfuatiliaji, ni mwanastrategia. Kwa hiyo ni fahari sana kuwa nawe katika kipindi cha leo cha NTV Sasa.
Asante, asante, asante.
Nitaanza na wewe Danstan Omari kwa sababu wewe ndio wakili. Swala zima hili la kama Wakenya wana imani katika idara ya mahakama, kwa nini siku kama leo tunajiuliza swali kama hili
Hili swali tunaliuliza kama Wakenya, je, sisi tuna imani na idara ya mahakama? Na ni wapi ambapo Wakenya wengi walipoteza imani juu ya mahakama? Jambo la kwanza ni kwamba asilimia ya watu wengi hawana imani juu ya mahakama. Sababu iliyoko ni kwamba wengi wa watu hatujui mahakama inafanya kazi kivipi. Kosa limo kwenye mahakama, haijafundisha Wakenya wakaelewa taratibu na mienendo za kufanya kazi ya mahakama, hivi kwamba wengi wa Wakenya wamefikia uamuzi wa pupa usiokuwa na msingi wowote kwamba mahakama iondolewe. Kuna mahakama mara mbili. Kuna mahakama za magistrate. Sijasikia Mkenya akipiga kelele juu ya mahakama ambayo inaitwa Magistrates Court. Sijamsikia mahakama ikipigiwa kelele katika Court of High Court na Court of Appeal. Lakini ukiangalia kipengele kipya cha mahakama kilichotengezwa mwaka 2010 cha Supreme Court, wengi wa Wakenya wana shida na ile koti. Sababu ni kwamba ile ni koti ambayo ni tofauti kidogo kulingana na vile ilivyoumbwa, kulingana na kazi yake iliyopewa kufanya, hivi kwamba ile koti ni koti ya kisiasa. Maamuzi mengi yanayoonekana pale ni maamuzi ya kifilosofia, aidha filosofia ya jinsia tofauti tofauti. Kama tutaongeza jinsia ya tatu, hilo ni swala zito zaidi, kwa sababu linagusia imani ya watu. Mavazi ya kwenda shule, Waislamu, Wakristo, hilo ni swala ambalo ni la kiroho.
la kiideolojia? Ndio.
Swala la nani atakayekuwa rais ni swala ambalo watu wamejiweka katika zile ambazo tunasema ni mahandaki ya kijamii ama tribalism, hivi kwamba yeyote atakayeamua kwamba ni Uhuru Kenyatta, wafuasi wa Raila Odinga bila shaka wote,
Kwa hiyo kimsingi Omari, kama itakuwa na kuelewa vizuri, ni kwamba unahisi kwamba mahakama ya juu zaidi au mahakama ya kilele inamulikwa zaidi kutokana na majukumu yake ya kushika mambo ambayo yanamgusa Mkenya moja kwa moja, masuala ambayo yako karibu zaidi na nyoyo za Wakenya.
yes, nyoyo za Wakenya. Ndio maana lazima na lazima wale wako pale watapigwa vita vikubwa zaidi.
Aha, asante. Aha. Aha. Lakini pamoja na hayo Cynthia, ni kwamba hata Jaji Mutava ambaye sasa tayari kesi yake alishindwa katika ile rufaa yake, hatoki katika mahakama ambayo ni ya juu zaidi. Alikuwa ni jaji katika mahakama katika mahakama ya High Court vile. Kwa hiyo kimsingi mantiki iko wapi katika tunapozungumzia Wakenya kama wana imani na idara ya mahakama? Kwa nini tuulize swali kama hilo kwa sasa? Unadhani nini kimechochea kitu kama hicho?
Kwanza asante sana kuwa na mimi hapa, na wacha niseme kuchochea kwa kitu kama hiyo ni vile tumeona uamuzi hapo mbeleni hii mahakama imetoa. Tutaangalizia, umeguzia Justice Mutava na vile yuko chini kidogo, lakini hayuko kwa Supreme Court.
Ndio.
Tutaenda pale runinga zetu zilikuwa zinatuonesha vile hawa majaji wote wa Supreme Court walikuwa wanapigwa msasi, vetting, na watu wote walikuwa wanaangalia. Alafu tulikuwa tunaona kila mmoja wao vile alikuwa anajitetea na ile CV yake, alikuwa anatoka kama yeye ni mweupe kabisa, amefanya kwa muda sana, ametembea kwa hii High Court, Magistrates Courts, Appeal Courts, wengine wako na ile CV yenye kuonesha wako na ule umaarufu wa kufanya kazi kwa mahakama. Na tunajua kwamba na wengine pia walikuwa na dosari kidogo. Tuliona vile Judge Warsame alikuwa na interview huyu mwenye sasa wamemweka kwa kwenda kwa tribunal, Judge Ojwang. Tuliona kama hapo walikuwa wana shutumiana vile kwa faili yake kuna hii, mbona unajafanya hii. Sasa kuonesha pale wale judge ambao wanakaa kwa ile mahakama wanafaa kuwa na ile integrity ya juu sana, na wote walijionesha ati nimefanya kazi hapa, nimepita hii mtihani, na kweli nikiamua kama Supreme Court judge, kweli Wakenya wanaweza kuwa na imani kwetu. Na mpaka hapo watu kidogo walikuwa na imani walikuwa.
Walikuwa naanza kuona imani. Nataka tutarudi katika mjadala kidogo kabla sijakwenda kwa Kusmeka. Naarifiwa kwamba waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i anazungumza kadhia kubwa ikiwa ni swala kubwa la NYS. Tumsikize anasema nini kwa sasa.
Pieces per day. Therefore, and they are getting the materials which are locally produced. That means we are already, as a country, producing fabric for the uniforms. Therefore, that is translated to the jobs to the four companies that are producing the fabrics that the National Youth Service tailoring unit is using. Therefore, with the resources that we have at the National Youth Service Production Unit, there is no reason why all uniforms, all types of uniforms cannot be produced here, because we are also producing the fabric in this country. I just came to a company, the CS Interior, who is actually the main client for the uniforms that are being produced here. So I think you have seen the National Youth Service Production Unit in tailoring and garment making has the capacity to produce high quality garments that we are witnessing here today. They are also using the National Youth Service graduates who have gone through the program here and they are trained in garment making. They are the ones doing the work we have seen. So you have seen right from the cutting, from the stitching, from the pressing, and from packaging, ready to dispatch. And we are very, very happy for the job that has been done as National Youth Service. Of course, we thank the Director General, the chairperson of National Youth Service Council, for being able to produce this kind of work for this country. We should feel proud as Kenyans that we can have a production unit of this size, that we can be able to make uniform for this country, provide jobs, and at the end of it, of course, where this from, they serve Kenyans. I thank you. Let me take this opportunity to invite CS today here to see what he has seen, because I'm sure he is happy as I am. I thank you all.
Thanks, yes. We won't keep you for long, but I would like my colleague, our PS for industrialization, who's representing us here, to say something, and the chairperson of the Kenya Association of Manufacturers to say something in a minute, then I'll conclude. PS.
Okay. Thank you very much. Okay. Thank you very much. I think it's a great day for us in industry to have this event here, because for a long time we have spoken about the fact that Kenya has capacity to produce the goods that are consumed in Kenya. And you have witnessed that it is indeed true. And I'm extremely glad at this time to acknowledge the support of the Department of Interior or the Ministry of Interior in working the Buy Kenya, Build Kenya decision of government. Government decided we'll buy Kenya, and they have led by insisting that all police uniforms will be supplied in Kenya. We have worked with manufacturers. We pre-qualified four who are capable of producing this fabric in Kenya. And so, presently, three of them are producing the fabric that is currently being stitched by NYS. And therefore, at least for us, we're able to demonstrate that Kenya is capable of providing the supplies that the government can purchase. It's a great day, but it's also a sad day because in the sense, this capacity has been with us for a long time. The capacity at GTI, these machines were installed more than 40 years ago. So the fact that they have been idle only until recently when we chose to actualize this policy is a disgrace for us. But as government, I'm glad that we have woken up and are utilizing this capacity and creating the jobs. The material has been made from cotton and fabric that is produced in our textile mills. And that also should send a message to farmers and other material producers that there is a market for the cotton that can be produced in Kenya. We have Rivatex, Thika Cotton Mills, Bedi, all these companies have been recruiting farmers to plant cotton. And therefore, as we see this supply and this demand by government, it is a signal that our farmers can go back and prioritize cotton production. Thank you very much.
Come, Kenya Association of Manufacturers.
Thank you very much. On behalf of the manufacturers, I also want to add my voice and say that this is a positive day for Kenya. We have been talking a lot about the Buy Kenya, Build Kenya and saying that we need to support local industries. But I'm very pleased today that government has demonstrated how they are supporting local industries. They have worked with 4 of our manufacturers to develop the fabric. And I think it is good quality fabric, similar to what would be imported from another country. So I really applaud the government for choosing not to export Kenyan jobs to other countries, and also for working all the way with the farmers. The good thing with the cotton, textile, and apparel value chain is that it creates a lot of jobs. It can change livelihoods from the farm level all the way to export. So what I want to urge government is, in addition to this sector, we have 13 other sectors within the Association of Manufacturers. I know we're in conversation on leather. We want to
Naam, mtazamaji, tutatuia radhi kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini ni waziri wa masuala ya usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i akishirikiana na waziri wa masuala ya jinsia pamoja na vijana Margaret Kobia wakiwa pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu serikalini wakizungumza kuhusiana na swala zima la kuimarisha uzalishaji wa bidhaa za Kenya na kuuza hapa hapa nchini. Kumbuka ni katika mchakato wa kutengeneza ni zile sare za maafisa wa polisi na vile vile maafisa kutoka idara ya NYS na vitengo mbalimbali vya vyombo vya usalama humu nchini. Na ni katika mawanda hayo hayo ambapo Waziri Matiang'i anasema kwamba atahakikisha kwamba wakulima wanaweza kufaidika kutokana na mchakato kama huo, kwa sababu ni katika uzalishaji wa pamba unakwenda juu mpaka katika ngazi ya utengenezaji wa nguo kama hizo, au tuseme ni sare za maafisa wa vyombo mbalimbali vya usalama. Tuendelee na mjadala wetu hapa studioni, na nilikuwa tunaendelea kuzungumzia swala zima la idara ya mahakama na iwapo Wakenya wana imani na idara ya mahakama. Tunazungumza naye Joseph Simekha, kwa mtazamo wako, unasikitika kwamba katika fursa na lahdha kama hii kuna wasiwasi kwamba Wakenya wameanza kupoteza imani na idara ya mahakama kinyume na ilivyokuwa katika miaka miwili mitatu iliyopita, wakati watu wengi walikuwa wanaona kama idara ya mahakama ni moja katika idara ambazo zinafanya kazi vizuri zaidi na kuwaridhisha Wakenya?
Ndio, asante. Ni jambo la kusikitisha, lakini sidhani kwamba hivi kwamba eti imeanza tu hivi hivi juzi hivi karibuni. Manake nafikiri imekuwa ni kama hii fluctuation imekuwa, kuna wakati tukiona katika vyombo vya habari ni kama Wakenya wana imani, tena mambo fulani yakitokea tena hawana imani. Sasa imekuwa inabadilika, inakuwa na kama fluctuation, kwa sababu inategemea mambo yale ambayo hivi kwamba yanaangazwa zaidi na vyombo vya habari.
Kwa nini kuna hiyo fluctuation?
Manake mahakama zile, kwa mfano mimi kivyangu, kwa kuelewa kwangu, ambazo zinahusiana karibu zaidi na wananchi, alivyosema Omari, ni zile mahakama za magistrates courts. Lakini hatuzungumzii hizo sana. Lakini kuna mambo mengi hufanyika kule, mazuri na mabaya, lakini hayazungumziwi sana, hayafiki kwenye vyombo vya habari, kama vile mambo ambayo hivi kwamba yanafanyika katika mahakama za upeo, mahakama ya rufaa, mahakama ya juu na mahakama ya juu zaidi, Supreme Court. Ni kwa sababu mahakama zile zinaangaziwa zaidi, kwa sababu ni kawaida Aliyepewa zaidi lazima pia matarajio yawe juu zaidi. Kwa hivyo matarajio yetu kama Wakenya yako juu zaidi kwa mahakama za upeo, kwa sababu zile hela tunatumia pale, ile hadhi wamepewa, ile heshima na kila kitu, zile nguvu, ule uwezo wamepewa, inafanya kwamba hivi kwamba kama tunaangazia mahakama hizo zaidi kuliko ile mahakama za chini ambazo kwa kila siku, siku kwa siku zinahusiana zaidi na wananchi wa Kenya kuliko hizi za juu. Kwa hivyo hili linatokana na kwa sababu ya mambo yale ambayo yanajipata kwenye vyombo vya habari ambayo yanapata, kama kwa mfano sasa hivi tunayazungumzia hata ile mifano na hakika tutatoa hapa itakuwa ile mifano ambayo hivi kwamba imekuwa karibu kila siku kwenye vyombo vya habari. Lakini kuna mifano mingine mingi ambayo iko kwenye inatokana kwenye mahakama za magistrate za chini lakini
ambazo watu wengi hawazioni.
Hatuzioni. Kwa hivyo tusiwe na dhana ya kwamba hili ni jambo limetokea tu hivi juzi au jana.
Asante.
Hili ni jambo limekuwepo. Lakini kutokana na kwa sasa hivi mambo ambayo yaangaziwa zaidi, mambo haswa katika Supreme Court, inafanya attention ya Kenya yote inakwenda pale.
Asante sana Manyora. Wakati ambapo taifa kama Kenya ambalo limejijenga juu ya misingi ya utawala wa sheria, watu wanaanza kuhisi kwamba mihimili ambayo imepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba haki inatolewa kwa kila Mkenya kwa mujibu wa sheria, tayari mihimili hiyo inayumba. Wewe unahisi kama hilo linazungumzia, hilo linatoa picha gani na taswira gani kwa Wakenya na taifa?
Taswira yenyewe ni mbaya kwa sababu mataifa yaliyo na ustaarabu, hususan mataifa yanayo demokrasia kama hili letu, tunajivunia kuwa na mfumo ambao unafanya binadamu waishi kama binadamu, tusiwe wanyama. Manake watu wanapoishi kunakuwa na sheria ili wasigongane, manake migongano iko na wasiuane. Kama unataka kunyang'anya shamba yangu nisitoe panga nikukate, manake tunaenda kwa mahakama. Huo ndio ustaarabu ulioko, sio? Sasa mahakama yetu inaleta waziwazi, manake Wakenya wanapoangalia inavyofanya kazi yake, haielekei kufanya kazi kwa njia ya kuwaridhisha Wakenya. Kwanza upendeleo unaonekana wazi wazi. Manake mimi leo hii nikishikwa, bahati mbaya nimefanya makosa, nitapelekwa industrial area haraka haraka na nitakaa ndani. Lakini mtu ambaye kama Danstan Omari ambaye ni wakili wa kutajika, aliye na suti yake kubwa kama hii, yeye atapewa dhamana kwa njia rahisi sana. Mtu anaua mtu au anaiba mabilioni, badala ya kupelekwa industrial area anajiweka pale Nairobi Hospital, Kenyatta Hospital, amenity ward, na Wakenya wanaona hii ndio inanyima mahakama ile heshima ingekuwa nayo. Wale ambao kwa bahati mbaya ni wakubwa lakini wanaishia industrial area katika remand kama wale wa NYS, hawawekwi kukaa na wale maabusu wengine ndani ya jela. Wale kwa mfano wale wa NYS, wale wakubwa waliwekwa kwenye rimandi ya watoto, the children section of industrial area. Pale hakuna kunguni, hakuna chawa, hakuna godoro. Sasa mambo kama haya na kuongezea na muda mahakama inachukua kwa mfano pia ili kutatua maswala. Shida.
Katika pumzi hiyo hiyo Manyora, unahisi kwamba kwa mtazamo wako binafsi tumeanza kuingiza siasa kama ilivyokuwa katika miaka huko nyuma katika masuala ya uendeshaji wa idara ya mahakama?
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano katiba yetu katika kipengee cha 168 kinazungumzia vizuri jinsi ya kuhakikisha kwamba wanaosimamia idara za mahakama ni watu wenye hadhi na watu wenye tajriba pamoja na watu ambao wana heshima na vigezo vinavyohitajika. Kwa nini tunajikuta kuanzia naibu jaji mkuu ana kesi mahakamani, unakuta sasa jaji mwingine Jackton Ojwang, juzi tumekuwa na jaji Mutava ameondolewa. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ambayo Wakenya wanaanza kuona kwamba tumerudi katika masuala ya siasa na mahakama ni kitu kimoja.
Unajua tumepoteza kitu. Mtu yeyote katika jamii yeyote ambaye ana nafasi ya kukaa kwa kiti kufanya hukumu ni Mungu wa aina fulani. Ukiona katika tamaduni mbalimbali kupitia vitabu tuliosoma, mimi nasemeka na wewe na wengine kama vile Chinua Achebe pale, una wale ambao walikuja kukata kesi katika jamii kama kule katika Igbo Nigeria, kusema kana things fall apart, wakavaa zile masks, sijui kwa Kiswahili zinaitwaje? Yaani asikae kama mtu wale, unapokuwa Supreme Court, nimesema mara nyingi, wewe si mtu, wewe ni Mungu wa aina fulani. Na Supreme Court is supposed to be a shrine.
Unaelewa? Sasa hawa watu tumeweka pale wamejifanya watu raia hata kuliko mimi na wewe. Sasa hiyo ndio unaona shida tuko naye. Wamekosa kujua kwamba mambo fulani hayafai kuhusishwa na hakimu mkuu kwa mfano. Lakini tunaishi katika taifa ambalo siasa inaingilia kila kitu. Tunaishi katika taifa ambalo tumeweka pesa katika nafasi watu wengine katika ulimwengu hawajaweka pesa. Sasa hii inatuharibu na inaharibu mpaka na mahakama zetu.
Mtuharibia. Omar, wewe ni wakili. Wakati tunapozungumzia suala la kama Wakenya wana imani na idara ya mahakama, ni kwa sababu ya tuhuma za ufisadi ambazo zimewekwa juu ya vichwa vya majaji ambao wengine ni majaji wa shamu zaidi, majaji ambao wanapewa heshima ya aina yake. Kuna ufisadi katika idara ya mahakama. Wacha nikuulize swali moja kwa moja.
Swala la ufisadi ni swala la taifa zima, hivi kwamba hatuwezi ondoa asasi moja tuseme ndiyo asasi ambayo ina corruption. Ni nani ambaye hashiriki ufisadi taifa letu? Ainue jiwe na arushe. Pili, walioketi katika mahakama kutoka magistrate mpaka Supreme Court ni watoto wazaliwa wa Kenya, babu zenu, ndugu zenu, ambao wametoka kwenye jamii. Tatu, wanaozileta hizo fedha mnazosema ni za ufisadi ni Wakenya. Wao ndio wamezileta, kama wamezileta. Wale inasemekana wamezipokea.
Pengine tusichanganye kwamba kwa mfano ndio.
Ndio naelekea pale. Tatu, taifa la Kenya vile profesa amesema ni taifa ambalo limechukua mkondo wa adversario, hivi kwamba katika mahakama zetu mtu mmoja lazima ashindwe. Kesi ikienda kotini hakuna draw, mmoja lazima ashindwe, mmoja ashinde. Atakayeshindwa kama hana fedha za kuappeal, ndio maana kuna layers nne, kuna magistrate, kuna high court, kuna court of appeal na Supreme Court. Ataelekeza kidole cha kusema jaji alihongwa. Yeyote ambaye yuko kotini, saizi nimetoka kotini, wote wanaamini wana kesi mzuri. Nani auenda kotini akasema hana kesi? Election petition, yule ako pale anaamini kesi yake ni mzuri. Jaji anaposema kesi yako ni bure, hongo. Kwa hivyo na hizi taratibu zimeanza na wanasiasa. Wanasiasa wakishindwa kura wanasema
Lakini huko ni kusema kwamba hakuna kabisa ufisadi, hakuna majaji ambao wamepokea hongo.
ufisadi. Siwezi sema upo ama haupo.
Haujasikia wewe uko katika
Ufisadi nimesema ni janga la ulimwengu mzima.
hatukatai, lakini tunazungumzia idara ya mahakama ambapo Wakenya wanatarajia kwa uchache kabisa kuwe na haki na mazingira aina fulani ambayo ufisadi haujipenyezi.
Ndio nimesema hivi,
Utatuambia kama ukiwa katika mahakamani Omari kwamba
shida zangu mimi ni wakili mwenye kujua kama kuna ufisadi. Jamaa moja aitwa Mbarak ule kule EACC, jamaa mwingine aitwa Kinoti kule DCI.
Hata kusikia Omari, hata kusikia kwamba
Walete wale, wanasikiza leo, walijua tuko hapa, walete ushahidi.
nasema hata kusikia wewe kama wakili kwamba hakuna.
Hilo jibu unataka Omari atoe, sidhani kama ataweza kutoa, kwa sababu yeye mwenyewe ni wakili.
Ndio mimi nasema ikiwa kuna ushahidi, jaji atatimuliwa.
Itakuwa ngumu yeye mwenyewe kukiri kwamba kuna ufisadi.
Ikiwa hakuna ushahidi, watu wameandika petition na wataandika nyingi. Taifa hili liliamua kutawaliwa kwa njia za kidemokrasia, hivi kwamba hatuwezi rudi wakati wa Yesu, wakati ambapo kelele ilikuwa sisi tunamtaka huyu asulubishwe.
Omari hataki kusema moja kwa moja.
Hawezi tena, hawezi, kwa sababu siku zote mpaka utetee upande wako.
Wewe upande wako.
Kama mimi wewe ni
Mimi sio jaji, mimi ni wakili.
Nataka tupate uko ndani, anasema uko ndani ndani ndani.
wakili, wewe ni wakili, sasa uko part a stakeholder ndani ndani ndani.
Nataka tupate mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji, na tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tunaendelea na mjadala huu. Tunazungumzia swala zima la ufisadi ndani ya idara ya mahakama, na iwapo wewe Mkenya una imani na idara hiyo, haswa kwa kuzingatia kuwa tayari kumetolewa tuhuma nyingi dhidi ya majaji waandamizi katika idara hiyo. Usiende mbali, tutakuwa tunarudi baada ya muda usio mrefu. Miaka wengi wanasema kwamba yale ambayo yanatokea katika idara ya mahakama na ufisadi, tuhuma za ufisadi dhidi ya baadhi ya majaji ni vita vya ndani vya JSC na sio uhalisia wa mambo kwamba jaji fulani amehusika na kitengo fulani ama amehusika na tuhuma fulani za ufisadi. Umefuatilia kwa karibu swala hili la JSC na siasa za ndani za JSC. Unahisi kwamba JSC inatumika kama wenzo wa kufikia malengo fulani, au ni kweli yale tunayosikia yana mashiko ya aina fulani labda ikichunguzwa kwa kina?
Yeah. Mwanzo Mi naona lazima tukubali ya kwamba sababu iwe yoyote, kwangu haijalishi ni sababu gani, mradi kunayo perception, hata kama ni perception tu ya kwamba kuna ufisadi katika mahakama, idara ya mahakama, hilo ni jambo mbaya sana, kwa sababu alivyosema, umesema wewe, alivyosema Manyora, mahakama ni kama very special institution, ni idara ambayo iko special sana. Tumeipa uwezo ya kuangazia mambo haya katika idara zingine, katika jamii na katika idara zingine. Maanake tukiwa na matatizo ya ufisadi kwingine, wapi tunakimbilia? Tunakimbilia mahakama kama kitengo ambacho kitashughulikia hayo. Kwa hivyo kukawa na sababu yeyote ambayo inafanya kuwa na perception, hata kama si ukweli, hatuna ushahidi, lakini inatupa perception ya kwamba kuna ufisadi, lazima mahakama ijiulize kwa nini tumefikia hapo. Ndio ukitazama kile kitengo cha Judicial Service Commission, kuna matatizo pale. Ukiangalia vile ambavyo kwamba wamehandle cases ambazo zimeletwa mbele yao, ukiangalia vile wamekosa kuhandle zingine hata kuzikubali, unaanza kuona pia perception, hata kama hujafikia ushahidi wa kusema kwamba mnatumiwa na watu na interest za kutoka nje, kuna perception halali pale kwamba kuna vile Judicial Service Commission inatumiwa kwa mambo ya succession. Amesema mwenzangu mmoja hapa kwamba nafikiri hata wewe ukasema ubaya wa mahakama ni kwamba siasa zimeingilia pale. Kila institution ina siasa zake. Shida sio siasa. Shida ni siasa za aina gani na zinakuwa managed kivipi? Mahakama imeshindwa kumanage siasa zake hadi hivi kwamba inaingiliwa na siasa zingine za kutoka kwa upande wa executive na kutoka kwa political class. Sasa hata zake yenyewe imeshindwa kumanage. Sasa inajaribu kuingia katika hizi siasa zingine na ndio inalazimika institution kama Judicial Service Commission inaonekana ni kana kwamba inatumiwa kumanage siasa za huku nje, sio siasa za mahakama. Maanake ni bora kama kungekuwa na zipo kila mahali, kila institution, kila idara ina siasa zake. Kama ungekuwa na manage Chief Justice na Judicial Service Commission, ungekuwa na manage siasa za mahakama kimahakama na heshima ya mahakama, hakungekuwa na shida. Lakini ni kama wanatumiwa kumanage siasa kwingine.
Katika hilo hilo Cynthia, unadhani haya ambayo anazungumzia Bwana Simekha yana mfungamano wowote na zile kauli za wanasiasa za we shall revisit?
We shall revisit kwa sababu tunaona, kwa sababu kesi zingine mnataka kutumia JSC na kesi zingine mnaenda kabisa, mnasimama vile amesimama hapo kwa runinga, mnatangaza tunataka rais aunde tume ya kuchunguza haya. Mbona zingine JSC iangalie na mbona zingine unataka tribunal iundwe kuangalia? Sasa hapo tunaona kuna siasa hii ya amesema, kwa sababu sasa wakirevisit tunaona kama sasa JSC itakuwa kama IEBC, kila miaka 5 unaweka wale watu ambao watapitisha, kwa sababu tulisema IEBC ndio itakuwa inatangaza mshindi. Sasa ni kama kuna kitu mpya kinajitokeza hapa kwamba mwenye kutangaza mshindi ni Supreme Court, ni mahakama.
Kwa ni mahakama yenyewe inajiangalia yenyewe.
Sasa hapo kuna siasa hapa, na kama kuna revisiting, alafu sasa kuna mchezo hapo, tunaona sisi upande wa raia tunaona ni kama mchezo. Zingine mnataka JSC zifanye, zingine unaambia rais, hebu unda tume ya kuangalia hii mashtaka. Mbona kuna hiyo? Sasa hapo ni siasa.
Turudi wakili katika kadhia ya Jaji Jackton Ojwang. Na sisi hapa hatuzungumzii merit or demerit ya shughuli ambayo inaendelea kule, tunaangalia tu kwa mtazamo mpana zaidi. Msuguano kati ya Jaji Ojwang na JSC haukuanza sasa. Mwenyewe ameandika akisema kwamba tangu wakati alipokuwa ameomba nafasi ya kuwa jaji mkuu, na unakumbuka yale yaliyojiri wakati huo, kwamba kwanza walikuwa wamemkataza kuja katika mahojiano, kisha wakalazimishwa na mahakama, na hata baada ya hapo anahisi kwamba pengine mambo hayakwenda jinsi, anahisi kwamba kuna mkwaruzano ambao kuna nguvu ambazo zinatumika ndani ya JSC kumvuruga yeye kama jaji binafsi. Unahisi kuna siasa ambazo ni nje ya siasa za mahakama ndani ya JSC?
Nilisema vizuri kwamba Swalehe, ile JSC ni kiumbe ambacho kina nguvu zaidi ya wale ambao wanaendesha siasa za taifa hili. Kumbuka kwamba bunge ilipitisha sheria ya kusema kwamba ule atakayekuwa Chief Justice kwa kawaida na kwa sheria jina ni moja linalokwenda pale kwa rais. Walisema majina matatu, ikaenda kotini JSC, rais akabwagwa, ikasemekana kwamba ni jina moja. Hivi kwamba rais wa taifa hana njia zozote za kuweza kuamua kama Omari atakuwa CJ. Ukiangalia commission zote majina ni matatu huenda pale.
Kwa hivyo ni kwa nini Mkenya aliweka hivyo? Mkenya aliweka hivyo kwa sababu alijua kwamba wanasiasa wanaongoza taifa hawana falsafa ya kupenda taifa letu, wana ubinafsi na unafiki mkubwa hivi kwamba wakiachiliwa kuamua nani atakuwa CJ utashangaa. Ukimwangalia Profesa Ojwang amekuwa na mikwaruzo yake tangu atoke chuo kikuu cha Nairobi kufunza, akakuja pale, ana historia zake na zile historia zake Wakenya wanazijua. Sitataka kuzungumza zaidi ya hapo, lakini je, wale ambao wanateta kuhusiana na JSC wamejiendeleza vipi? Lazima tuangazie hizi runinga zetu. NTV ina memory, ikiangalia profesa tangu aingie na mpaka leo historia yake, Wakenya watajiamulia. Tatu, shida tulio sisi wa Kenya ni kwamba hatujagundua kwamba wale wanasiasa ni vinyonga, wanabadilika kulingana na mandhari walionayo. Leo hii, na nakwambia wazi, jaji yeyote ambaye ameketi kwenye Supreme Court kwa njia za halali ama kwa njia ambazo zitafanana kuwa halali, watatimuliwa. IEBC commissioners, tumefanya mijadala mingi na ndugu yangu Simeha. Ikiwa wewe umeketi kwenye nafasi ya kilele kwa organization yoyote, utajiamulia uende nyumbani peke yako ama uende nyumbani kwa kula plea kule kotini. Na ukiangalia kutoka Swazuri, uangalie macommissioners wote, uangalie hawa wanaitwa IEBC, uangalie majaji, taratibu kwa mwanasiasa ni moja. Unawekwa kazi kwa madhumuni fulani, yale madhumuni yakiisha, wewe ondoka.
Ya kisha unaondoka. Aha.
Tumecheka neno moja tu kidogo tu moja.
Naona? Ndio.
Tumecheka neno moja wakati URP na TNA wakivunja vyama. Tukaambia hawa mbele ya runinga na tukaambia watu hizi ni mbwembwe za wanasiasa, kesho watalia na wanalia.
Manyora anakuangalia na mdomo na mcheza cheza kuhusiana na hilo kwamba taasisi zetu zimewekwa kwa ajili ya kufikia malengo fulani, na ukishamaliza malengo hayo unatupwa nje.
No.
Unakubaliana na kauli hiyo?
Ni kweli kwamba katika mataifa mengi vyombo vyote vya dola, asasi hizi zote, ikiwa ni mahakama, ikiwa ni polisi, ikiwa ni jela, zimewekwa pale ili kuhakikisha wenye nchi wanakula na wanakula kwa ustaarabu.
Ndio akina nani hao?
Wakubwa wenyu, viongozi wenyu wanakula kwa starehe. Ukicheza polisi wako pale kukushika, mahakama iko pale kukufunga wewe, na jela iko tayari kukupokea. Unaelewa? Na hata shule ziko tayari kufundisha wanafunzi na wananchi wote katika taifa hili kwamba nafasi yenyu ni ile ya chini, mwache viongozi wenyu wakule, waishi Lavington, waishi na nyinyi mkae Kibera. You understand how these things work? Sasa kama hujaelewa hiyo utasumbuka bure. Oh, EACC haifanyi kazi. Wewe nenda EACC useme unataka kufanya kazi. Wiki mbili ikiisha uniambie. PLO alijaribu. Huwezi kamwe kuwa jaji mkuu. Sema unataka kufunga hawa watu. Uone kama utaishi pale.
Huko ni kusema Manyora kwamba Wakenya hawana matumaini ya siku za usoni.
Sasa ndio nipe dakika moja nikueleze. Sasa mchezo huu unafika wakati mwingine mahali ambapo unapasuka. Sasa Kenya imefika mahali, na nimesema nimekaa pale, Simeka amekaa siku moja hapa, mambo karibu kupasuka Kenya hii. Manake wananchi wanataka uwadanganye, uwanyanyase, lakini kwa kiwango fulani. Sasa hawa wetu wamepita mpaka. Unaelewa bana? Kama ni kuiba, wizi wao umevuka mpaka. Unaelewa bana? Kama ni mahakama imedhihirisha wazi bila kuficha, it is supposed to be subtle. What I have said is supposed to be chini ya maji, watu wasijue mahakama inatumiwa na wakubwa. Lakini sasa mahakama yetu imeweka wazi kwamba mahakama si ya mimi na mtu leo wa kawaida. Mahakama ni ya wakubwa ambao wakifika ndani Ni mchezo kufunika, mchezo wa kufumba macho tu. Wakifika pale kotini, kama wameshikwa siku moja hivi hivi, bail 500,000, mtu ameiba bilioni 50, anapatiwa bond ya shilingi milioni 1 au milioni 2. Mtu ameua mtu, oh, mgonjwa ameenda hospitali. Sisemi mtu yeyote, sijataja mtu, lakini unanielewa bana? Sasa raia wameona, wale raia wa industrial area.
Kwa hiyo ni kama maji yamewafika Wakenya shingoni na huenda
Nakwambia mahali imeficha uwache, imefika, wacha nimalizie. Kuna what we call civil impeachment. Civil impeachment ni kwamba wakati watu wamekosa, mambo yanaenda vibaya, kuna asasi au idara kama mahakama ambazo zimewekwa pale kuhusika kutatua hayo maswali. Kuna asasi kama bunge itengeneze sheria ili mambo yasiharibike. Lakini asasi hizi zilizowekwa ambazo ni civil zikikataa kufanya kazi namna mahakama yetu sasa imedhihirisha kwamba haitaki kufanya, the next impeachment is in the streets.
Pengine kulikuwa bila shaka Cynthia, na hili suala la katiba mpya kuja mwaka 2010 na Wakenya wakawa na imani sana kwamba mambo mengi yatabadilika, kuwekwa mihimili mingine kama vile idara ya mahakama kupewa nguvu zaidi, kuwa na Supreme Court, mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Haya ambayo yanatokea, tuseme ni chini ya muongo mmoja umepita tangu katiba mpya ianze kutumika humu nchini. Unahisi kwamba Wakenya wana mamlaka? Bwana Manyora anazungumzia kwamba kuna civil impeachment ambayo huenda ikatokea. Unahisi kwamba ama unakubaliana na kauli hiyo?
Well, siwezi kukubaliana sana na hiyo civil impeachment kwa sababu vile vile wale wanasiasa wanaweza kuweka mkono yao kwa mahakama, wanaweka kwa kila idara, popote kuna siasa, tumekubaliana hapa. Basi kwa hiyo civil impeachment pia kuna wasiasa, kuna sisi members of county assemblies, viongozi kule mashinani ambao tutatembea na watu tuone kwamba ile nguvu ya kuona kuna civil impeachment haitakuwa na ile nguvu, kwa sababu saa hii tukiona civil society organization hawako kwa ile kauli moja vile walikuwa kwa 1992 tukifanya multi-party democracy, ile walikuwa na kichwa na walikuwa wanaongoza. Tukiona tena kanisa hatuoni kama kabisa wanatuongoza, wako na ile kichwa ya kuongoza. Sasa kama kutakuwa na ile civil impeachment, kutakuwa na watu wengi weni, it will be disjointed na itakuwa na ile push, unaona.
Na nguvu.
Kwa sababu sasa tumejipatia hii katiba, na unaona kwa hiyo katiba tumeandika kwamba unaona judge mkuu mwenyewe hawezi kuamua, kuna hiyo JSC ndio inaamua. Sasa tena anawacha hiyo JSC, anasema president, hebu tengeneze hii tribunal.
Simekha.
Sasa vitu kama hizo pia ndio tunaona kwamba hapo tutafikia penye sasa wananchi tupite basi penye tunasema basi tuwe na referendum, tuone vile tunaweza kubadilisha hizi sheria.
Hizi sheria.
Tutakuwa tunazibadilisha kwa kila muda, kila miaka 20 tunabadilisha ama nini?
Simekha, katika wakati tumeleta katiba mpya, kuliwekwa kile ambacho Waingereza wanasema ni checks and balances nyingi sana, kujaribu kuangalia taasisi moja na angalia taasisi nyingine. Hizi checks and balances zimekwenda wapi au ndio zimekuja kutumika kuharibu zaidi mambo?
Ashasema wenzangu zimefeli. Zimefeli kabisa, lakini kuna check na balance ya mwisho. Mimi nakubaliana na hayo mambo ya Prof anaposema. Suluhisho sio eti tutalipata kwenye mahakama au kwenye bunge au kwenye executive. Suluhisho ni wananchi tu wenyewe. Maanake lazima pia sisi kama wananchi na wananchi wa kawaida, haswa wale ambao hivi kwamba wamesemekana wanaishi Kibera, wale wa chini kabisa, ni lazima wajiulize role yetu katika mambo haya ni nini? Nini tumechangia sisi tukafika mahali tulipo sasa hivi? Maanake watu wasidhani eti ya kwamba hawajachangia, ni kwa sababu mfumo wa siasa za Kenya ndio umefanya hivi vyombo vyote vya dola vikawa vile vilivyo na vikaendelea kuwa sustained hivyo kwamba vinatumiwa kusustain wenye nchi, alivyosema mwenzangu pale, kuendelea kunyanyasa wengine katika nchi hii.
Ndio.
Wale hivi kwamba ambao wananyanyaswa lazima wajinasue kutoka katika ule mtego wa kupeana akili zao. Maanake tushapeana akili zetu, wengi tumepeana akili. Ikisemekana ni hivi wanasema ni hivyo, ikisemekana tufuate mkondo huu wanafuata mkondo huu, lakini hawafikirii consequences za kufuata mkondo huu ni nini, na kusema huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu.
Ndio.
Zile consequences haziishii pale kwenye ukingo wa siasa. Zinaenda katika taasisi zote katika jamii, kila mahali katika jamii, hata kwenye mahali wananunua mboga na ugali na nini, zinakwenda hadi pale.
Aha.
So inabidi mwananchi afikiri sasa hivi. Na mimi nina imani, maanake dada huyu ni kama hana imani yetu wananchi wanaweza tokea wakafanya ile civil impeachment.
Wanaweza wakatokea.
Kwa sababu inataka ile unity.
Anasema hana imani.
Civil society peke yake haiwezi, kanisa peke yake haiwezi.
Kuna saa zingine kuna misukumo ni tofauti mbalimbali. Kunaweza kuwa kuna Ule umoja, ile unity. Na pia lakini kuna wakati mwingine kuna msukumo tu, ule stress imekufikisha mahali hata hukuketi ukaamua nitaenda kufanya hivi. Na unapoanza kufanya hivyo unakuta pia Manyora yuko pale, Omar yuko pale, wewe uko pale.
Unafikiri tumefika kiwango,
Hamkupanga,
Inaanza kusambaratika, inaanza
unafikiri tumeanza kufika katika na viongozi wetu wa kisiasa watawaachilia ifike hapo?
mambo yamesabaratika katika, mambo yamefika hapo katika nchi hii. Kidogo tu yalishikiliwa na handshake mwaka uliopita.
Na nimkumbushe tu mtazamaji kwamba laini zetu za simu ziko wazi kabisa, unaweza kuwa sehemu ya mjadala wetu.
Kidogo.
Tupigie simu hapa waulize maswali wageni wa hapa studioni, na vile vile elezea mchango wako kuhusiana na mjadala wetu hapa studioni. Tunakuuliza, je, una imani na idara ya mahakama humu nchini, hasa kwa kuzingatia kesi za hivi karibuni kabisa ambazo zinawaandama majaji mbalimbali katika ngazi mbalimbali za idara ya mahakama? Naye Rashid kutoka Mombasa. Rashid, unanisikia? Ujambo?
Naam, mimi si jambo, ni mzima, sijui nyinyi hapo studio.
Salama, tunashukuru. Habari za Mombasa?
Njema, sijui zenu huko.
Karibu sana na mchango wako.
Naam, mchango wangu ni kwamba sina imani na idara ya mahakama nchini Kenya, hasa ikizingatiwa kwamba kesi nyingi za hivi karibuni ambazo zimefika mahakamani, Wakenya tumeshuhudia visanga, vimbwanga na drama nyingi sana. Mimi nasema hivi kwa sababu serikali moja kwa moja
Naam.
imekubali kuweka watu ambao hawana maadili mema katika nyanja za uongozi, hasa katika mahakama ambayo ni chombo cha kujisimamia chenyewe.
Kwa hiyo unahisi kwamba tumekosa kabisa watu wenye maadili yanayofaa katika kuongoza idara zetu za mahakama.
Kosa watu wenye maadili, kile kitu kilichopo.
Asante sana Rashid. Naye Harrison kutoka Uthiru. Harrison, habari za sasa hivi?
Habari.
Salama sana, karibu sana kwenye NTV Sasa.
Yes, mimi upande wangu mimi na
Naam.
mahakama hawa viongozi ambao wanawekwa wanaingia katika mahakama,
Punguza sauti ya runinga yako Bwana Harrison.
siko kwa runinga kabisa,
Aha, ndio, endelea.
ndio nakwambia mimi pande yangu, halo,
Aha. Nakusikiza, endelea.
mimi pande yangu ningeomba, unaona wale viongozi tunachekua wanaingia katika bunge,
Naam.
wengi tumechekua ni maloya, wengi ni mawakili, wanajua vile hizi sheria zinaenda. So hata ukichukua jaji umpeleke tena awe ndio ako kwa koti, wanajua njia za kupenya.
Ah, asante.
So wakifanya hata mabaya, unakuta wanaweza huyo jaji hana
Aha. Aha.
uwezo wa kusema because wao tayari walikuwa huko ndani, wanajua vile unaweza penya, wanajua mahali unaweza pita.
Aha. Aha.
So hata jaji akisema kitu asikiki.
Aha. Asante sana. Kimsingi bila shaka Harrison anazungumzia swala zima la taasisi zingine kutokuwa na uhuru mpana zaidi, taasisi kutokuwa na nguvu zaidi za kujiweza kujisimamia. Tutakuwa tunazungumzia, lakini naye Josephat kutoka Webuye.
Hello, hello.
Josephat, habari gani?
Mimi ni mimi kutoka Webuye.
Habari za Webuye? Webuye.
Jambo sana ndugu yangu.
Endelea.
Kuna mzee mmoja hapa anaitwa Manyuru, amechangia mada hiyo vizuri sana. Kwanza nampongeza yeye.
Aha, asante.
Mzee Manyuru wa Manyura.
Manyora, Profesa Manyora.
Yes. Hii nchi imechukuliwa na watu wengine ambayo wamekuwa ni maadui. Kwa hivyo huyo mzee amechangia kitu ambacho kiko na kinaweza kuleta hatari kubwa siku zijazo.
Ndio.
Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kwamba wale watu ambaye wamepewa jukumu za independence ya hiyo judiciary wawachie wafanye kazi yao. Wakifanya kazi yao, wale wabaya kati yetu watawekwa korokoroni na nchi itakuwa na utulivu. Lakini tukiwacha, watafika mahali ambapo nchi yote itazama. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, kuna wengine wanataka uongozi kwa kifua, sitaki kuwataja. Hii uongozi sio rais anapeana, ni sisi wananchi tutaweka kwa debe. Kwa hivyo asiende kung'ang'ana na wengine kule, iache arudi kwetu, sisi wananchi ndio tutampa wakati huu ukifika.
Asante sana, bila shaka ni maoni yake Josephat kutoka Webuye.
Ametupa mkuki kabla ya mnyama.
Mtazamaji, tunaendelea na mjadala hapa na Prof anazungumzia swala zima la taasisi kukosa nafasi, kukosa uwezo na kukosa nguvu za kuweza kujitegemea. Katiba mpya ya mwaka 2010 ilikuja na lengo la kupea taasisi zetu nafasi za kufanya kazi. Sasa hivi mambo yamekwenda kinyume. Unafikiri kwa nini inafanyika hivi?
Unajua ni historia pia. Katika upande wa mahakama lazima uangalie historia. Tulipopata uhuru, majaji wale wa juu walikuwa wazungu.
Na ama sio wazungu kutoka Commonwealth, kama kina Kiumu pale kutoka Ghana, kina yule Mila alikuwa sijui kutoka Latin America na mambo kama haya. Na falsafa iliyoongoza wakati huo ni kwamba mataifa machanga ya Afrika yalihitaji kusaidiwa na mahakama, hivi kwamba mahakama haikufuata haki peke yake au utaratibu mwafaka peke yake. Wakati wakitoa maamuzi yao, waliangalia, je, ni kwa maslahi ya taifa au la? Tunamsaidia Kenyatta au Moi kutawala vizuri na kulidhibiti taifa au la? Unaelewa? It was a cautionary kind of judiciary. Sasa hapo baadaye kukaja sasa na rais na uongozi wake ambao ulitumia hiyo falsafa vibaya. Unaelewa? Na katika kuchagua ni nani atakuwa hakimu mkuu. Unawaelewa wale kwa hakimu mkuu. Sasa ikawa wakapita hiyo falsafa wakaipeleka katika ngazi mbaya. Wakaanza kutumia mahakama vibaya. Sasa ikafika mahali kabla hujaandika hukumu yako unaangalia, je, Moi anasema nini? Unaelewa? Sasa huku kupenduka nyuma na kuangalia nani wakubwa wanasema nini, kukaanza kuathiri mahakama. Alafu kukatokea wakati ile night, those Saturday and night za kina chunga zile, kwamba kesi za Mwakenya nini zinafanyika Jumamosi usiku.
Chunga.
Sasa serikali ikaanza kutumia mahakama vibaya sana. Sasa hawa watu na pesa ikaingia ndani, siasa ikamwagika pale ndani. Sasa si rahisi watu kujitoa katika historia kama ile, bado inawafinya mapafu, hawajaanza kuvuta hewa vizuri. Ipo hewa, lakini mimi nafanya chuo kikuu. Zamani kila mtu alikuwa anaogopa kusema, hata mwalimu huwezi kutoa, walimu wanaogopa kuongea, wanafikiri wanafunzi wengine ni CID sijui nini special branch. Hayo mambo yote hayapo, lakini ule uoga bado unauona, unaonekana tu.
Bado utamaduni ndio umetufikisha hapa Dunstan, kule ambapo tuko ni utamaduni, na kwamba ipo hewa ya kupumua, lakini sio hewa ya kutosha kujaribu kujiamulia na kuwa na taasisi ambazo ziko huru.
Hapo ndio mahakama ipo.
Mkenya alitatua shida hizo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2010 kwa kupitisha katiba mpya. Mwanasiasa kapata akapatikana ako uchi. Mwanasiasa amekwenda kama kinyonga kuzunguka nyuma na kurudisha bado ile mikwaju yake ya kushikilia Mkenya. Bado tumerudishwa kwenye zile nyororo katiba ilitutoa. Hivi kwamba leo ukumbuke kwamba nguvu za rais zilitolewa kabisa katika katiba. Hivi leo tumezirudisha ile katiba ya sasa by practice, si tofauti na ile tuliyoitoa. Tumerudisha nguvu kwa executive. Ukiangalia ofisi ya DPP, tulisema DPP is independent. DPP kweli yako independent, ni mfanyikazi wa ofisi ya State House. Kwa hivyo mimi ndio naambia huyu ni kwamba ukweli, tusidanganyane ati kuna civil impeachment. Sisi tuna kura. Baada ya miaka 5 tunapewa nafasi ya kujiamulia vile tutakavyojiamulia maamuzi yetu. Kila baada ya miaka 5 tunachukua shilingi 50, tunapigia watu kura, tunachukua ni nani anatoka kabila letu, tunamwimbia anaingia ndani, tunajua ni nani anayecheza sarakasi sawa, tunamchagua. Hamna mtu wa kulilia mtu.
Kwa hiyo
Wewe na mimi tulichagua, na nakwambia Swale, bado tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 tutachagua vikaragozi wengine ambao watakuwa wamebadilisha suti na wakajiweka suti nyingine. Taifa la Kenya hakuna siku simeha wa Kenya watasimama mpaka tutakapoamua sisi wenyewe kwamba kila baada ya miaka 5 tumchague Swale, kwa sababu Swale ana historia ya kuonyesha ni nini atakachokifanya na ni nini amefanya. Lakini ikiwa ni chama gani, oh, huu ni chama ya Omari, tumpigie kura, tutaendelea kulia hivyo milele.
Umari, Cynthia, Umari anaturudisha, manake nataka tusikize wananchi wa Eldoret wanasema, lakini kabla ya hapo Umari anaturudisha katika historia ya Kongo ambayo wanasiasa wengi wamekuwa wakizungumzia, sio kama siku hizi amekuwa mwanasiasa. Suala la usuli wa matatizo ya taifa unatokana na ule mwenendo na ule mchakato wa wananchi kuwachagua viongozi. Unakubaliana na wewe ni mwanasiasa?
Nafikiri viongozi ni mfano wa wananchi kwa sababu unatoka kwa hiyo jamii. Nafikiri mmoja wetu hapa alieleza vizuri vile tunatoka kwa hiyo jamii. Nafikiri alikuwa Dunstan mwenyewe alikuwa anatuonesha.
Yes.
Sasa kidogo nakubaliana naye hapo. Sasa ukiona kwamba tuna shida, shida inatoka kwenye sisi wenyewe, kwa kila idara, kwa kila mahali, yani ni sisi wenyewe. Vile alianza mjadala alionyesha hiyo kabisa, na ulikamweka kwa task kusema kweli kuna ufisadi hapo, lakini yeye mwenyewe vile ni wakili hakuweza kusema ndio mimi ni mfisadi ama tunakula ufisadi ama mahakama ina ufisadi.
Kama tatizo ni hilo au la?
Huwezi kama sasa vile unaniuliza kama mwanasiasa, ni nyinyi wanasiasa, siwezi mpaka nitetee wanasiasa, unaona, kusema kwamba sisi ni weupe kama pamba kabisa, sisi hatuna shida.
Kama pamba. Kama Raila. Oh.
Simeon anatikisa kichwa.
Ndio.
Ndio. Naam.
Natikiza kwa sababu ingekuwa bora kama tungekuwa na falsafa kama ya kusema kwamba sisi tukiwa walimu tutetee walimu, sisi tukiwa polisi tutetee polisi, tukiwa wanasiasa hata wakikosa tutetee wanasiasa. Maanake ni kweli kabisa falsafa kama hiyo imechangia tulioko wakati huu mahali tumefika sasa hivi Kenya hii imechangia kwa ukubwa. Hata ukiangalia ile jamii ya wakubwa wenye nchi alivyosema mwenzetu pale, wanateteana hata kama ni wa chama tofauti. Ikifika hapo mmoja wao ameguzwa, wanateteana kama wenye nchi mabwanyenye. Haiwajalishi sasa ati yule alikuwa NASA, yule alikuwa Jubilee, yule Mjaluo, yule Mkikuyu, hapo hayo makabila mengine hayapo. Kabila ni moja tu, wenye nchi. Kwa hivyo hiyo falsafa inatetea na suluhu. Nafikiri tunatofautiana tu kwa dhana hivi kwamba ni njia ipi tutafuata, lakini suluhu hata anavyosema kaka Omari hapa itakuwa kwenye wananchi, uamuzi wa kisiasa.
Sasa hilo kama tuna viongozi ambao wanajitakia makuu wenyewe na kila mtu anatetea wa kwake, nani wa kuwahamasisha hawa wananchi kwamba mkondo wa kuchagua viongozi sawa sawa ni huu na sio huu?
Iwe ni hata tunapozungumza hapa hivi tunawahamasisha na kweli wanatizama na wanasikia, lakini ikifika hata sio 2022 ikifika,
Kwa sababu ukimwacha Cynthia atoke nje aende kuwahamasisha, atahamasisha wapige kura kwa maslahi yake. Ukimleta Omari atapiga kura kwa maslahi ya.
Sidhani, kwa sababu tuko na wanaharakati ambao wanahamasisha vizuri.
nakwambia Swalehe, kwa wingi najua hata tukihamasisha kama kwa kipindi kama hichi, wananchi wanatizama, wanasikia ukweli, hata wanakubaliana na sisi, lakini ikifika hata kesho kukawa kuna uchaguzi mahali fulani, wengi wao wanatupilia hayo mbali.
Wametekwa mahakama, wametekwa nyara.
Lakini sio hivi kwamba eti nimepoteza imani kwa uwezo wa wananchi, wakipenda kwamba wangependa watabadilisha nchi hii. Kuna uwezo na wanaweza kubadilisha, aidha iwe wamefinyika sana vile alivyosema Manyora, wamefika kiwango ambavyo hivi kwamba wamefinyika, hawawezi pumua, inabidi wasukume warudi upande huu walikotoka.
Waswahili wanasema maji yamewafika shingoni.
Yamefika shingoni, ndio. Itabidi labda tufike hapo, na labda mimi naona kama tumekaribia, manake tulikaribia tena tukasalimiana tukaambiana subiri kidogo, subiri yaishe.
Yaishe.
Itakuwa ngumu sana na umaskini, itakuwa ngumu sana.
Lakini nadhani wananchi wamesubiri waone kama kutakuwa na nini,
Sidhani
Hamna chochote, hamna
handshake italeta nini, naona hamna mabadiliko,
Nataka ushikilie pumzi
mabadiliko.
ni yale yale tu.
hiyo.
mabadiliko.
Nataka ushikilie pumzi hiyo hiyo tusikize wananchi wa Uasin Gishu katika mji wa Eldoret wanazungumziaje mada ambayo tunazungumzia hapa. Kumbuka tumekuuliza kama una imani na idara ya mahakama au una imani na mahakama zetu humu nchini. Gabriel Kudaka yuko katika kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret. Kudaka, watu wanasema nini huko?
Shukran sana mwenzangu. Kufuatia tuhuma kwamba majaji wa mahakama kuu wamehusika katika visa mbalimbali ambavyo haviambatani na wajibu wa kazi zao, haya ni baadhi ya maoni ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu.
Kutoka zamani tunaelewa ya kwamba mahakama za Kenya ni very corrupt, very very corrupt. And it's the highest time Maraga anastahili aamuke chini to clear the whole mess, kwa sababu kuna cases hata za watu wengine zimeishi more than 20 years and they have never been worked upon. I think it's the highest time that the Kenyan judiciary should first of all clean itself, ndio ianze na kazi zingine.
Mahakama iko sawa, ila kitu na mahakama ni watu wadogo wadogo, hii watu ambao wanasema mti yetu. So hao ndio mahakama itake deal na watu kama hawa, because hawa wakati mtu yao na mtu anakamatwa, hao wanyonge wanasema mti yao. So tunataka mahakama deal na hao wanyonge, hao ndio wakamatwa wawekwe ndani.
Koti iko sawa. The problem is ni wale watu ambao tumeweka huko, wale watu ambao wana work under Wale watu wanafanya kazi chini ya koti, wale ambao wanawasilisha kama hizo ma reports kotini, wale tuseme kama hata hawa, tuseme like our lawyers, our judges, hao ndio wako na problem. But sioni kama koti ina shida.
Naam, na jinsi ulivyosikia ni kwamba wengi wao hawana imani na majaji hao na wanataka majaji hao kung'atuliwa. Ni hayo tu kutoka kwangu, naitwa Gabriel Kudaka.
Naam, shukran sana Gabriel Kudaka. Ndio maoni hayo ya wananchi kutoka mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Vile vile katika laini ya simu naye Ronald kutoka hapa Nairobi. Kama unanipata Ronald, karibu. Naona Ronald mpoteza Ronald. Johari kutoka Mombasa pia naye ametoweka. Sylvester kutoka Eldoret yupo?
Habari ya leo.
Salama sana, ujambo?
Ndugu yangu, ningalipenda kusema hivi ya kuwa kama Wakenya wangalisikiza kile mzee Profesa Manyora anasema, huo ndio ukweli wa mambo. Mahali nchi inaelekea, mahala ambapo tumefika sasa, vijana wetu wamekosa tumaini. Kila mwaka tunatoa zaidi ya wanafunzi 50,000 kutoka chuo kikuu na hawana mahala pa kuelekea. Mambo ya ufisadi yakifika koti, ambapo mahala ambapo watu walikuwa wameweka tumaini, faini ambayo inatolewa na hiyo procedure ambayo inachukua kwa miaka mingi, wao vijana kazi ambazo zimepatikana hazipatikani, tumaini linazidi kupunguka. Kwa mzee, kwa wakili Danson ambaye namheshimu sana, kuna jambo ningetaka kumjulisha na huyo mwenye kwa mama wa kaunti, huyo ambaye ni mwakilishi wa kaunti kule bungeni. Nataka elewe hivi ya kuwa wakati nchi ya Tunisia kulipoanza shida iliyotokea kule, haikuanzishwa na mpangilio. Kwaweza kutokea mshtuko ama shida kwa sababu watu wamechoka. Na ukija kwa upande wa wanasiasa, Wakenya wamepoteza tumaini. Hata huyo mtu wetu syndrome is no longer working. Ukiangalia upande huu wa Eldoret, kuna wale ambao wako upande huu na yule ambaye ni kiongozi wa siasa hapo upande wa kule, lakini kuna wale wanaowapinga pia.
Asante sana, bila shaka maoni yako tumepokea Bwana Sylvester.
Wakumbuke nchi watu wanaelimika zaidi.
Anazungumzia Sylvester swala hilo la kwamba kweli imefika sehemu ambapo wananchi wanahisi wamechoka, na kama wanavyosema wanasiasa wenyewe kwamba punda amechoka, labda pengine ndio wakati huo. Lakini pamoja na hayo, Umari, tusaidie kidogo, manake tusipoteze dira sana na tukaangalia taasisi zote kwa ujumla tukasahau mada yetu ya mahakama. Kipengee cha 168 cha katiba kimetueleza jinsi jaji ambaye anaonekana na ukiritimba wa aina fulani, ambaye anaonekana amekiuka vile vigezo vya kipengee hicho peke yake kimetosha?
Atatimuliwa.
Na kama kimetosha, mbona hatuoni kama kina makali zaidi? Mpaka leo tunasikia tu fulani na fulani ametajwa, akenda anapatiwa rufaa, akenda anapatiwa bonde na mambo kama hayo. Tutumie nini? Tunazo sheria za kutosha za kusafisha idara ya mahakama?
Tunazo sheria za kutosha. Taifa hili lina shida la kutengeneza sheria kila wakati. Hatuna ile inaitwa the will ya kutekeleza zile sheria. Tutengeneze sheria milioni 300 hazitasaidia. Kuna utafiti uliofanywa kule Uingereza wakati ambapo sheria ya iwapo utaua utachinjwa, adhabu ni kifo. Na wakati research ilifanywa, watu waliulizwa, unajua kwamba kuua kosa lake adhabu yake ni kifo? Ndio, lakini bado watu wanaendelea kuua. Sio kwamba sheria hazimo, sheria zimo na sheria hazijawahi kukosa. Shida ni je, nani ana ile moral ya kufanya kutekeleza zile sheria? Kipengele cha 168, ikiwa kuna mtu ana complaint ya judicial officer achukue kwa JSC, JSC chukue ile petition isikize, iamue, iambie rais kwa siku 14 chagua jopo la kuchunguza hii, ikipatikana jamaa timuliwe, ikiwa hatatimuliwa arudi kotini kwa siku 14, uamuzi umetolewa. Mutava umeenda hiyo njia, Mutava ameenda nyumbani. Sheria zimo. Kuna mayai maovu mawili matatu kwenye judiciary. Hatujasema kwamba hawapo, wapo wafisadi, wapo mafisadi kila mahali. Lete ushahidi. Shida iliyopo katika hapa Kenya, na ndio naambianga watu, watu watapiga kelele pale, toa watu, toa watu, nenda kwa DCI. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe ameambia watu, kama una vita juu yangu, kama una ushahidi, nenda kwa DCI. Hakuna mtu ameenda pale. Kwa hivyo Kenya hii mimi nikiwepo mmoja wao, ni ukosefu wa kuwa na imani ya asasi zetu, ni ukosefu wa kuimplement zile sheria. Lakini Chief Justice amesema vizuri, na tukiangalia record, hata Chief Justice nafikiri anasikiza, kuna opaqueness ambayo haisaidii. Kipengele cha 10 kinasema majukumu ya serikali na organ za serikali yanahitajika kuendelezwa kwa njia iliyo wazi. Kwa hivyo kitu atakachofanya, akubalie vyombo vya habari viingie kwenye JSC meeting, wasikize kesi inaendelea namna gani, ili Wakenya wajue
Kwa hiyo kimsingi unachosema ni kwamba kwa uchache, ili kuhakikisha kwamba kila taasisi inajukumika inavyotakiwa, kuwe na uwazi na uwajibikaji katika taasisi zetu.
kila taasisi zote, na pia wale polisi ambao wanachunguza watu na wale EACC. Kumbuka tulisema wakuwe vetted. Nini ilifanyika? Walikataa. Wao wanataka kuchunguza wengine. Sasa ndio nakuuliza, taifa hili litaenda wapi ikiwa hatufanyi jambo na tukalimaliza?
Tukimalizia
Ni siasa.
kwa kumalizia malizia tu Prof, manake muda wetu naona umesonga sana. Tumejikuta katika kinamasi ambacho tumejikuta kwacho sasa katika idara ya mahakama na katika idara zingine. Pengine kumekuwa na gumzo miongoni mwa wanasiasa na wadau mbalimbali kuhusiana na haja ya kuwa na kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba au kurekebisha baadhi ya mambo. Unahisi kama kwanza hilo linaafiki mazingira sasa hivi, na kama linaafiki, wewe ungependa nini kibadilishwe ili kuona taasisi kama idara ya mahakama inapewa nguvu zaidi na inaweza kujiondoa kutokana na minyororo kama ya ufisadi na watu kutia doa au kutia alama ya kiulizi katika idara hiyo?
Unajua wakili Danstan Omari amesema kwamba sheria zipo na kuna mazoea, tuna mazoea haya ya kutengeneza sheria baada ya sheria, lakini kwa mfano katiba ipo. What we lack is constitutionalism, lakini the constitution is there. Sheria zipo lakini hatuzitekelezi. Mbali na hayo, tukiwachana na hayo, ni kweli kwamba kuna watu wanaongea kuhusu kura ya maamuzi kubadilisha katiba. Hiyo itatokea na itatokea kwa sababu kuna mambo katika katiba ambayo lazima yarekebishwe. Ndio, kuna mambo mengi katika katiba hii ambayo ni lazima yarekebishwe, ikiwemo hata kupatia mahakama nguvu. Na mimi ningependekeza kitu kimoja tu, tuwe na time frames, jinsi tulivyoweka kwamba kesi ya rufaa ya uchaguzi ni miezi 6, ambaye baadaye Chief Justice alipindua akaharibu. Hiyo miezi 6 mimi nataka iwe imeisha mpaka the highest appeal, sio ati kwamba high court alafu naenda appeal inaenda 1 year. Hapana, hiyo 6 months. So tuweke katika sheria zetu hiyo time frame kwamba kesi aina fulani ikianza itaisha kwa muda fulani. Unaelewa? Maana kuna kesi zilianza wewe ukiwa mtoto katika class 2 na bado zipo, hata hujazaliwa zipo.
Hajazaliwa bado 57 years.
Unaelewa? Hata mimi kesi ya mamangu marehemu ilianza 1970s mpaka sasa bado iko. Tuweke time frames. Kuna kesi hata mimi na yangu ya 96 mimi ilifukuzwa mahali. Iko tu. Sasa tuweke time frame. Unaelewa bana? Nitakuja kwako nifanyie pro bono.
Tunaifanya hiyo, tutaichapa.
Sasa hiyo kwa hivyo si kwamba hakuna marekebisho ningependa yawe, lakini ukweli ni kwamba
Ndio.
haya marekebisho yanafanywa kwa sababu ya siasa. 2022 hakuna mtu atafanya marekebisho ati kwa sababu punda amechoka. Hakuna. Watafanya marekebisho wakiangalia macho yao ikilenga wapi? Siasa ya 2022.
2022. Simekha, pengine pia katika kauli yako ya mwisho, anazungumzia Prof kwamba marekebisho yote ya katiba ambayo yatakuja kabla ya 2022 yatakuwa na lengo la kufix mambo ya 2022. Kwa mtazamo huu, ungependa kama kutakuwa na mabadiliko yote yawe baada ya uchaguzi mkuu ili pengine yaondokane na minyororo ya kisiasa?
Nafurahi umebadilisha lugha ukasema mabadiliko. Manake haya anayozungumzia mwenzangu sio marekebisho. Manake kurekebisha ni kuboresha. Lakini haya ni mabadiliko. Unabadilisha tu kwa sababu yanakufaa wewe. Na ni kweli kabisa msukumo ulioko sasa hivi wala sio eti kwamba wananchi wamechoka, punde amechoka na kadhalika. Ndio zimechoka, lakini wale ambao kwamba wameshikilia wenye nguvu, ni kama tulisarenda zile nguvu zikatoka kwenye wananchi zikakwenda na katika zile salamu zikakwenda kwa mikono zingine. Kwa hivyo kwa sasa hivi lazima tuwe na wasiwasi, lazima tuwe unless wananchi wakajitokeza aidha kwa sababu wamechoka zaidi au wamefinyika zaidi na kukawa na jambo la dharura mambo yakabadilika, kutakuwa na mabadiliko lakini yatakuwa kuongezea nguvu zaidi wale ambao hivi kwamba wenye wana mamlaka na nguvu za kisiasa na wanataka
Na wanaotaka mamlaka zaidi.
Wanataka mamlaka zaidi.
miaka zaidi, wanataka kuunda devolved units zingine zaidi ndio waendelee kwenye mamlaka hata kama tenya zao.
Kwa EACC ama to DCI ama nani, tuiweke imani kwa hizi taasisi ndio pia wao wafanye kazi yake. Na yeye amesema ukinipata na dosari yoyote basi nimekubali nitatolewa, nitang'olewa. Na mimi naona hiyo ni uongozi wa kike, hasa natetea uongozi wa kike na kuona kwamba tunarudisha imani kwa hizi taasisi. Kama anaona kama tunapaka uchafu kwa hiyo Supreme Court, hebu tuone kwamba tunarudisha imani yetu pale, kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi ambayo haina sheria. We must have the rule of law.
Na hasa tukisema kwamba nchi yetu inaongozwa na misingi ya sheria, itakuwa ni vigumu kuwa na nchi ambayo inakwenda bila sheria.
Naam.
Sekunde 30 kumalizia.
Sekunde moja tu nasema kwamba taifa ni letu, taifa ni langu. Wewe piga kura yako, ondoa wezi, wacha kulia baada ya kuwaweka wale wezi. Tusimame kidete kama taifa, tusingojee kusaidiwa. Uamuzi ni wangu, uamuzi ni wako.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo kabisa. Ningependa kuchukua fursa kuwashukuru wale wote ambao wamefika na kuchangia mada yetu, Profesa Herman Manyora, ndugu Dastan Omari, Cynthia Mutere pamoja na Joseph Simekha kwa kuweza kufika hapa. Lakini kabla